Na Bushiri, jiandae Mheshimiwa Tale Tale, jiandae Mheshimiwa Edwin Swalle.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia bajeti hii ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anazozifanya. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kutuletea bajeti hii, bajeti ambayo imekonga mioyo ya Watanzania wote. Lakini pia nipongeze waziri, naibu waziri na watendaji wake wote wa Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa mikopo ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa mikopo ya halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo hii ya halmashauri imekuwa ikiwajenga sana akina mama kiuchumi. Akina mama wengi wamechukua mikopo hii na wanalea familia zao, wanasomesha watoto Tanzania nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wanawake ambao tuko hapa bungeni ni wawakilishi wa wanawake wenzetu. Tumekuja ili tuwasaidie na wenyewe waweze kunyanyuka kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo hii ya 442, wanawake 4, vijana 4 na walemavu 2, bado imekuwa haitoshi, kwa sababu wanawake wengi wanaofanya hii kazi, wanaopata hii mikopo wanafanya biashara, na wanapofanya biashara wakirudisha ile mikopo unakuta vikundi vingi vimejiunga na bado hela haitoshelezi. Niombe serikali iache mikopo hii, utaratibu huu wa 442, na wamachinga serikali kuu iwatafutie fedha kwa ajili ya wamachinga. Baada ya kutoka katika mchango wangu wa kwanza, nije katika sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba kuchangia Ziwa Jipe. Ziwa Jipe liko katika mkoa wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Mwanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea kwa masikitiko makubwa sana. Naongea kwa masikitiko makubwa na wenzangu, wabunge wenzangu, naomba mtusaidie katika ziwa hili. Ziwa Jipe liko katikati ya mpaka wa Kenya na Tanzania. Lakini Ziwa Jipe limekuwa na magugu kiasi kwamba shughuli zote za uvuvi pale hakuna tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe kwamba chanzo cha maji cha Ziwa Jipe kinatoka katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini wenzetu upande wa pili wametengeneza mazingira mazuri, wametengeneza miundombinu ya utalii, wana hoteli za utalii, wanafaidika kupitia chanzo chetu cha maji ambacho kinatoka mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwetu sisi magugu maji yamezidi kiasi kwamba hata wakazi wa pale hata kuvua samaki wameshindwa. Mheshimiwa Naibu Spika, walishafika viongozi wa mazingira, akiwepo Waziri Makamba, akiwepo Waziri Chande, wamefanya vikao na vijiji vya Butu ambavyo vimezunguka ziwa lile la Jipe. Lakini wamewapa wananchi matumaini. Wananchi wanapoona viongozi wa juu wakija, wanapata matumaini kwamba angalau tumesikilizwa, shida yetu itatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyoongea, wale wapare hata samaki hawawezi kuvua za chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali iangalie kwa kina sana na ifanye haraka iwezekanavyo kutoa yale magugu, kwa kuwa ziwa lile la Jipe ndio linalolisha, ziwa la Jipe ndio linalolisha bwawa la Nyumba ya Mungu. Bwawa la Nyumba ya Mungu linazalisha umeme megawati 5 mpaka 8. Lakini bwawa lile pia sasa hivi kutokana na yale magugu ambayo maji yanashindwa kupita vizuri, maji yake yanaenda yakipungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais alipitisha kwamba mradi wa maji unaokwenda kuanzia Same, Mwanga, Korogwe umetengewa pesa. Lakini sasa pesa hizo zimetengwa. Mradi huu wa maji unategemea maji hayo ambayo yanatoka Katika Ziwa Jipe. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali itusikilize sana kilio hiki, na niombe waziri atakapokuja ku wind up atueleze ni lini lile Ziwa Jipe litatolewa magugu. Wapare wamechoka, wana shida, hata samaki za chakula hawapati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri.